Toba.
Ndiyo, barikiwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri umesikia neno la Mungu kwa mtumishi wa Mungu kwamba inahitajika ubadilike, inahitajika uchague njia ambayo ni sahihi. Kuna njia mbili tu katika ulimwengu huu, kuna njia ya nuru na kuna njia ya giza. Kuna njia mbili, kuna usiku ambao ni giza, kuna mchana ambao ni nuru. Wewe umechagua katika njia gani? Yesu Kristo anasema ni nuru katika ulimwengu. Yeye anakuja kwa ajili ya kuangaza katika maisha yako, ili usipate shida ya kutafuta, ili upate shida ya kutafuta tafuta kila unachokitaka utachukua, kwa sababu direct utakuwa uko katika mwanga ambao unaonekana kila kitu kiweze kusitirika. Bwana Yesu asifiwe. Ni masaa machache tu unaweza ukamwamini Yesu, Yesu anaweza akachukua nafasi katika maisha yako akakubadilisha. Naomba nisome na mimi andiko fupi katika kitabu cha Mithali 10. Tuone kitabu cha Mithali 10 kuanzia mstari wa pili, nasema hazina za uovu hazifaidii kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hata iacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Biblia inasema hazina za uovu hazifaidii kitu. Hazina za uovu, unawezekana umejiwekea hazina katika hali ya uovu, lakini hiyo hazina hazikufaidii kitu, haiwezi ikadumu. Inaweza ikawa kwa kitambo kidogo, lakini haiwezi kudumu. Mtu anayejiwekea hazina katika ulimwengu huu ni hazina ambayo haidumu. Afadhali ujiwekea hazina kwa Mungu ili hazina yako iweze kukudumu na iweze kukusaidia kesho utakapoita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona bali haki huokoa na mauti.
Amen.
Haki huokoa na mauti. Biblia inasema ukimwamini Mungu unapata haki, na ukishapata haki unaokoka na ile mauti. Kuna mauti ambayo umetegewa mbele, kuna uharibifu wa kila namna uliowekewa mbele, lakini Mungu atakapokuhesabia haki, Mungu atakapokuhesabia haki, Biblia inasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Ukishafanyika mwana unapewa uwezo wa kufanyika mwana, na ukishakuwa umefanyika mwana umepewa uwezo wa kufanyika haki, na ukishakuwa na haki unaokoka na ile uovu ambao adui amekutegea mbele, unaokoka na mabaya yote ambayo maadui zako wamekupangia hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona andiko linasema haki huokoa na mauti. Maana yake haki ni Kristo peke yake aingie katika maisha yako. Ukishampata Kristo unapata haki ya kutafuta na kumiliki kila kitu kilichoko katika ulimwengu huu, kwa sababu kinapatikana katika haki ya kumwamini Mungu. Biblia inasema mstari wa 3, Bwana hata iacha nafsi ya mwenye haki. Maana yake ukishahesabiwa haki, mtu huamini kwa moyo alafu anahesabiwa haki. Akishahesabiwa haki, Biblia inasema Bwana hata iacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Maana yake hautakufa njaa. Kila unachotafuta utakipata kwa wakati wake, kwa sababu tayari wewe ni mwenye haki, tayari wewe umeshamwamini Mungu na Mungu ameshajidhihirisha katika maisha yako. Mungu ameshachukua hatua, anapigana na wanaopigana nawe, anashindana na wanaoshindana nawe. Mungu atakupa kumiliki miliki. Mungu atakupa kumiliki milango ya adui. Mungu anasema hataacha nafsi ya mwenye haki ife kwa njaa. Maana yake hautatafuta ukose, hautatafuta tafuta ukose. Biblia inasema kwamba nuru yang'aa. Ukishakuwa uko katika nuru, kila kitu kinaenda kusitirika. Maana yake hautatafuta tena kwa nguvu, bali utainyookea kwa sababu uko katika nuru. Taa inawashwa iwekwe juu ya kiango ili kila kitu kilichoko ndani kiweze kukusitirika. Yesu anapoingia katika maisha yako, anaiwasha taa, anaiwasha taa ili kila kitu kiweze kusitirika, ili kila unachokitafuta uweze kupata kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni fursa jioni ya leo, wewe umwamini Mungu, wewe umwamini Mungu upate haki, hautakufa na njaa.
Amen.
Maandiko yanasema katika Mithali, hautakufa hata acha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali, anaisukumia tamaa. Kuna watu wanatamaa katika ulimwengu huu, kuna watu wana tamaa za mali, kuna watu hawamwamini Mungu kwa sababu ya vitu walivyo navyo ambao ni vitu vya uovu. Vitu vya uovu Biblia inasema anakusukumia mbali, na vitu vya uovu haviwezi kudumu. Nataka nikwambie, utakapomwamini Yesu atakupa haki na hutakufa na njaa, hata mwana wake apotee, hata upotee katika njia ya uharibifu. Biblia inasema mwivi anapokuja anakuja kuharibu, yule mwovu hatapata nafasi kwa sababu umeshahesabiwa haki. Wewe ni mwana, una walinzi. Biblia inasema katika Zaburi 35, Bwana anateta na wanaoteta na wewe, Bwana anapigana na wanaopigana na wewe, anashindana na wanaoshindana na wewe. Ni jioni ya kipekee sana ambayo maandiko yanazungumza kwamba wewe mwamini Mungu ili mambo yako yapate kusitirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kumwamini Mungu, anasema hataacha nafsi ya mwenye haki ife kwa njaa. Hataacha, maana yake hautatafuta ukose. Biblia inasema hautatayarika, hautatafuta ukakosa. Lazima utatafuta utapata, kwa sababu uko katika nuru, uko katika mwanga, uko katika eneo la kutafuta na utapata. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuokoka, kama unataka kumpa Yesu maisha, ni nafasi ya kipekee.
Amen.
Pale ulipo tu unaweza kufuatilia maneno haya machache ya maombi. Sema, Mungu Baba, ninakupenda, nimemkataa shetani na kazi zake zote. Ninaamua kukupokea wewe uwe Bwana, uwe Mwokozi katika maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote na uharibifu wake wa aina yote. Katika jina la Yesu, mimi ni mshindi katika wewe. Tangu sasa shetani hata nipata tena, kwa sababu nimechukua chapa yako wewe Kristo, nimechukua alama yako, nimefichwa katika wewe, nimewekewa ulinzi, nimewekewa nguvu. Mimi ni mshindi, mimi ni mtawala, mimi ni mmiliki. Tangu sasa katika jina la Yesu Kristo, naomba nitulia kimya kwa dakika chache. Wewe Mungu, asante kwa ajili ya mcheli wako aliyesikia neno lako la uzima na akaamua kwa moyo wake kuokoka, akaamua kukupa wewe maisha, akaamua wewe uingie ndani yake na wewe na yeye aingie ndani yako. Katika jina la Yesu, usimpungukie kwa jambo lolote, ukamlinda na yule mwovu ibilisi, ukamlinda na mabaya yote, kila mitego ya yule mwindaji asimpate. Katika jina la Yesu Kristo, ninamweka mikononi mwako tangu sasa na hata milele. Na wafanyabiashara wanaofanya biashara katika mji huu, ninawaweka katika mikono yako, wakashike, wakamiliki, wakatawale, wakamiliki milango ya adui. Yule mwovu hatapata nafasi katika kazi zao, kwa sababu wewe umeshachukua nafasi katika kazi zao, umechukua nafasi katika mioyo yao. Palipo na hazina ndipo moyo wake ulipo. Mungu, umeingia katika kazi ya mikono yao, umeingia ndani ya moyo wake, umeingia katika familia yake. Hataota tena ndoto mbaya, hataoteshwa ndoto, hatachukuliwa nafsi yake katika hali ya utumwa wa ndoto usiku. Kwa jina la Yesu Kristo, na namkemea yule mwovu, yule mharibifu, katika jina la Yesu tunajiweka wakfu tangu sasa na hata milele. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Mungu abariki watu wa Kisongo. Mungu abariki sana.